Ndapanda mbele. Ndapanda tu tuende mbele.
Tukonai biik kole ii, kikonai biik sheria. Kalya kora tinye kindonjo kiata, kandap koile kikagenge biik chekimuchigei.
Anganda nenywanet ko ng'wan kot kotinye barywa.
Singeitine ak amache kero ofisitab MCA singemwa ng'olyot anan bo chief ofisini. So kongsa biikab.
Nengeitinin konai
Matata tulimpatia hiki kiti, tulipigia yeye kura.
Yetu barabara ya kona hii wamefungua barabara hizo zote Cheber.
Tunaleta chai kutoka chini huko na kichwa mpaka juu. Si afunguliwe sisi njia, tunataka njia ifunguliwe. Mbona kama angekuwa mtu mwingine ungesema njia ifunguliwe.
Na tumefuata sheria jinsi inavyotakikana hadi tukapewa tarehe ya kupanuliwa kwa hiyo barabara, lakini ikafungwa na ikazuiliwa kwa sababu hiyo barabara inagusa mmoja wa wakazi wa pale. Tumekuja hapa leo ili kuomba gavana wetu, kwa sababu hiyo barabara iko chini ya serikali ya kaunti, ili aweze kutusaidia hiyo barabara ipanuliwe. Kumekuwa na changamoto sana, wagonjwa wanaumia, hata wamama kujifungua, kufika kwa barabara tu mahali wanaweza kuaccess barabara, kufika hospitalini ni ngumu.
Tumekuja mpaka kwa Lands, wakatuambia mwende kwa gavana. Tumefika kwa gavana, barabara ikafungwa, gavana hayuko. So sisi tukajiambia, tumetoka kutoka kwa Lands mpaka kwa gavana. Tumekuwa kwa ofisi ya gavana, hayuko. Sisi tukajiambia, ndio tupate solution ya kufunguliwa barabara ya Kapkonoin. Tufunge barabara ya kwenda kwa gavana, magari yenye kwa gavana ifungwe, isitoke. Ndio tupate solution, gavana ajitokeze juu amejificha, ama tukeshe hapa.
Tumeomba hii barabara iundwe kwa miaka nyingi, lakini amekataa kutuundia. Ametuambia hakuna allocation. Sisi kama wanakijiji tumefanya public participation, tumekusanya pesa kidogo, tukakuja kuomba tufunguliwe pia. Venye amesema hakuna pesa, tumetafuta pesa yetu, lakini ameenda kule amesema hii barabara inaguza ndugu yangu.
Proceed, tupitie pale county assembly.
Yes.
Tupitie pale town katikati.
Yes.
Tuambiane malilio yetu.
Yes.
Tuko na haki ya kufanya maandamano ya amani.